Hekima inapimwa na nini? Matokeo au wepesi wa kufanyia kazi mawazo anayokupa nani. Ukiona mtu ni mwepesi kufanyia kazi mawazo, hata kama afanikiwi kubwa, ila muheshimu huyo mtu, kwa sababu waoga ni wengi wasiothubutu kuliko wanaojaribu. Hivi unafikiri maskini wote ni kwa sababu hawana mtaji? Maskini ni wengi hivi kwa sababu wanaogopa kuchukua hatua. Maskini wote ni waoga. Matajiri ni watu fulani hivi ambao hawajali lolote. Nikiferi nitajifunza. Maskini nikiferi watanionaje? Watu watanicheka, mtaji umeisha. Tajiri anasema nitapoteza mtaji, nitapata uzoefu. Unaona tofauti? Ila mtenda dhambi ni mwoga. Hata jambazi akivunja akaingia, afu akasema lala chini, atakimbia nje, hawezi kubaki ndani. Sema tu wewe unakuwa na woga, tusamee, chukua chochote, ndio shida yako. Ila ungejua kwamba kila waovu kimbia wasipofuatiwa na mtu. Waovu wote ni waoga. Hakuna mwenye matokeo ambaye ni yatima. Yani ukishakuwa na matokeo watu wa kukupenda watajileta. Ila huna kitu, hata yule ambaye inadhaniwa aliwahi kupenda atasema mimi simjui mtu huyu. Aya, urafiki wa kuelekea uchumba na ndoa. Maana najua mlikuwa mmejiandaa na hayo, ndio hasa mlikuwa mnayataka ili mkose makubwa. Utafikiri mmekuja kuolewa na kuoa duniani hapa. Mtumishi unasema hivyo kwa sababu una mke wako tayari na watoto, unataka kutubania sisi. Mimi sina muda wa kubania wewe, kwa sababu ukizaa watoto utasomesha wewe, hata sitakusaidia kusomesha. Wakiharibika hawawezi kusema mtoto wa mchungaji, mshirika wa mchungaji Dickson, mtoto wake anasema mtoto wa mama Pendo. Hawaniunganishi mimi, kwa hiyo haina shida sana. Kwa hiyo lolote unalolikimbilia ni lako. Naomba nikutishe mapema tu vizuri. Ukipatia ni wewe, ukikosea ukipatia anasema pale kanisani ndoa huwa zinadumu na mimi naungwa. Ukiferi wanasema ameferi ndoa yule dada. Kwa hiyo mimi simo. Hawaniunganishi na mchungaji wake. Kwa hiyo ndio maana unapaswa uwe na utulivu. Urafiki wa kuelekea uchumba na ndoa. Haya. Moja ya Kirumi, usianzishe urafiki wa namna hii kama wewe mwenyewe hujui kusudi lako. Usianzishe urafiki wa kuelekea uchumba na ndoa kama wewe mwenyewe hujui kusudi la kuumbwa kwako. Kuna watu wengi hapa ni wazururaji tu, yapo yapo tu, yanashinda amelala. Kama leo kabla ya mkesha umelala siku nzima ili uje ukeshe, na bado sasa hivi unalala. Kama haujajua kitu ambacho Mungu anataka ufanye duniani na ukaanza ukifanya, uruhusiwi kuchukua mtoto wa mtu umuingize kwenye matatizo yako. Kwa sababu wewe mwenyewe una matatizo makubwa ya identity crisis. Alafu unataka kuchukua mtoto wa watu na wewe mwenyewe akusaidie kupotea. Kwa hiyo kazi kubwa ulionayo duniani ya kwanza ni kujitafuta. Hakikisha umejua kwamba mimi kuna kitu hiki na hiki cha kufanya, na naanza kwa level ya chini. Katika umri wangu wa miaka 20 na kabla ya 30 watu watakuwa wananijua kwa hiki. Sio kabla ya miaka 30 nitakuwa nimeolewa. Unaolewa unapeleka tu matiti ili ukanyonyeshe. Nani amekwambia watu wanaoa matiti siku hizi? Watu wanataka mtu akuja kuongeza thamani. Zamani ndo watu walikuwa wanataka tu matiti, hata zao. Ataitwa mama wa nyumbani. Siku hizi nyumbani hahitaji mzazi. Nyumbani amekuwa. Nyumbani hahitaji mama. Kwa hiyo kama ulikuwa unajipanga kuwa mama wa nyumbani, tafuta kazi nyingine. Nyumbani ameshajielewa siku hizi. Tangu ameanza kulelewa ni muda mrefu. Mwangalie binti yote jirani yako, mwambie mama wa nyumbani. Kwa sababu moja kati ya kazi ya atakaye kuja kuwa mkeo ni kuwa msaidizi wako. Na kazi ya atakaye kuja kuwa mmeo ni wewe kumsaidia kitu ambacho mnafanana. Ndoa nyingi zinavunjika sio kwa sababu kuna michepuko. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu wengi hawafanani walichobeba.